Shukrani ya Yesu iliwafanya watu 5,000 wakala wanaume. Shukrani ya Yesu ilibadilisha historia ya Lazaro aliyekufa, aliyekuwa ananuka, aliyekuwa ameoza. Ndani ya siku 4 jamii yake imemsahau, imemkataa. Lakini Yesu akasema, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru. Kumbe ndani ya shukrani kuna mabadiliko ya ghafla. Kumbe ndani ya shukrani kuna neema ya kufunguliwa. Kumbe ndani ya shukrani kuna mwamko, kuna uponyaji, kuna uponyaji, kuna uponyaji, kuna uzima, kuna mabadiliko. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sauti, wanaosikia sauti mbaya, wanaosikia sauti ya kwamba hawatapona, wanaosikia sauti ya kwamba hawatapona, wanaosikia sauti ya kwamba atakufa na ukimwi, anayesikia sauti ya kwamba hatafaulu, anayesikia sauti ya kwamba hatafanya biashara, anayesikia sauti ya kwamba hataachika, ya kwamba hataolewa, anayesikia sauti mwambia ya kwamba hautapata mtoto, anayesikia sauti inayomwambia ya kwamba hutapona, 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 anayesikia sauti, sauti ya mabaya, sauti ya mabaya, sauti ya mabaya, sauti ya kuachika, sauti ya kutokuoa, sauti ya kutokuolewa, sauti ya kutokuoa. Masikio yako yanayosikia habari mbaya, masikio yako yanayosikia habari mbaya, nanyunyiza damu ya Yesu, naweka agano la kusikia sauti ya shukrani, sauti ya amani, sauti ya mabadiliko kwa jina la Yesu. Naomba ukae. Leo kuna sauti njema utaisikia. Kuna sauti njema utaisikia. Sema sauti nzuri. Somo letu linasema sauti ya sadaka ya shukrani katika kumfungua mtu. Sauti ya sadaka ya shukrani katika kumfungua mtu. Sauti ya sadaka ya shukrani katika kumfungua mtu. Kitabu cha Yeremia 33:11 ambao nilisema andika juu ya bahasha yako. Juu ya nini? Bahasha. Neno la Mungu linasema itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Angalia, kumbe kuna sauti ya furaha, kumbe kuna sauti ya shangwe, kumbe kuna sauti ya bwana harusi, na kumbe kuna sauti ya bibi harusi, kumbe kuna sauti ya shukrani, sauti inayosema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni milele. Kumbe kuna sauti za wanaoleta sadaka ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Kumbe kuna sauti ya kufungua watu waliofungwa. Sasa kwa nini nimesema sauti ya sadaka ya shukrani katika kumfungua mtu? Hapa tunaona wafungwa wanarudishwa kama kwanza. Yaani aliyefungwa anaachiliwa kwa sababu ya watu walioleta sadaka ya shukrani. Sema sadaka ya shukrani. Wangapi wameleta hiyo sadaka? Umeleta? Ehe, hapo sawa. Kwa hiyo sauti ya sadaka ya shukrani inamfungua mtu. Inamfunguaje mtu? Wakati Yesu anaenda kumtoa Lazaro kaburini, jambo la kwanza Alishukuru. Kwenye Yohana, naomba nisome Yohana 11 mstari wa 30. Yohana 11 mstari wa 38 mpaka 43. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Sikiliza, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Naye anasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye Yesu akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Lazaro, njoo huku nje. Sema Lazaro njoo. Ndio maana nasemaga njoo hapa ulipowekwa, akimbia. Unajua kwa nini nasemaga vile? Kwa sababu ni Yesu mwenyewe alisema hapa. Alisema Lazaro njoo toka nje. Maana kuna watu wamewekwa kwenye makaburi, wanahitaji kusikia sauti inayosema njoo toka kaburini uishi milele. Kuna sauti ya kukutoa makaburini. Lazima utumie mamlaka na utumie kile ambacho Yesu amefanya. Akasema Lazaro njoo toka nje. Alafu akasema mfungueni aende. Kwa nini? Maanake unahitaji kuitwa mahali umefichwa. Mahali umefichwa usikie sauti. Lazima usikie sauti anayekuambia toka kwenye magonjwa. Lakini Yesu alianza kushukuru na akasema ili mkutano huu wakujue, wakujue. Na ndio maana miujiza ni haki yako, ishara na maajabu ni haki yako. Kwa nini ishara na maajabu zinatokea? Inatokea kwa sababu ili watu waamini Mungu. Amen. Ili watu waamini nani? Waamini Mungu, waamini Kristo Yesu aliyekufa akafufuka. Sasa unaona msingi wa maombi ya Yesu. Hali anaugua moyoni, hali anaugua nafsini mwake, lakini pamoja na maumivu alionayo Yesu alisema, Baba nakushukuru. Pamoja na vita alionayo, pamoja na mipango na mikakati inayopangwa kuhusu Yesu, lakini alishukuru akasema, Baba nakushukuru. Leo tutatazama juu, tutamwambia Baba tunakushukuru maana unatusikia. Alafu tunaingia kwenye ulimwengu wa roho. Kama umeolewa na jini, hiyo jini inakuachia, tunasema kimbia. Kama umefungwa mahali, hata kama umefichwa kwenye nyumba ya mtu, kwenye biashara ya mtu, nyota yako inatumika huko, lazima tuseme njoo, lazima tuseme njoo. Kwa nini tunasema? Kwa sababu sauti ya shukrani imesikika mbele za Bwana. Sauti ya nini? Sauti yako leo ni kufunguliwa kwako, ni kufunguliwa kwako. Kwa hiyo Yesu akasema, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Angalia maeneo mangapi yaliyofungwa. Kuna sanda miguuni, Na kuna sanda kwenye mikono na kuna kitambaa kwenye uso. Sasa kwa mfano, aliyefungwa sanda na wachawi kwenye mikono, miguu yake kama huyo hapo, na aliyefungwa sanda kwenye mikono yake, naongea na hiyo jini iliyofunga mikono yako usipate kazi, usifanye biashara kama yule, na aliyefungwa uso, kifungo cha uso, ndiyo kifungo cha uso, yule pale, kifungo cha uso, yani uso wako unafungwa leso, huolewi kwa sababu huonekani, huolewi kwa sababu huonekani, huoi kwa sababu huonekani. Kwa nini? Kwa sababu wamekufunga. Hayo unayoyaona, Yesu anasema Baba nakushukuru. Aliposhukuru ana maumivu. Kumbuka, usisahau, Yesu ana maumivu makali. Rafiki yake amekufa. Kama ambavyo leo unapita kwenye mapito magumu, alafu tunakuambia mshukuru Mungu, wewe unasema nawezaje kumshukuru Mungu ikiwa mimi nimeachika, ikiwa mimi sijaolewa, ikiwa mimi sina kazi, ikiwa mimi naandamwa na madeni, ikiwa mimi nimezuiliwa nisifanye biashara. Bado tunaposema shukuru, moyo wako haupo. Shukrani inakuwaka ndani ya maumivu. Yona, kitabu cha Yona sura ya 2. Kitabu cha Yona, nabii Yona sura ya 2 mstari wa 9. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Ehe. Nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona puani. Yuko ndani ya samaki, ndani ya nyangumi. Nyangumi. Wataalamu wanasema mfupa wa nyangumi unaweza ukatembea, unatembea ndani yake. Wewe fikiria, mtu amemezwa na nyangumi alafu bado anaishi ndani ya samaki huyu. Unafikiri alikuwaje? Maana yake ni mkubwa, ni mkubwa. Sasa akiwa ndani ya tumbo la samaki, Yona anasema nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Maana yake akiwa ndani ya tumbo la samaki alisema nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Alafu akasema nitaziondoa nadhiri zangu. Sio wewe umeweka nadhiri hutaki kuiondoa na umetoroka kanisa. Yona yuko. Nikasema mahali kwamba nadhiri huwa inawekwa wakati wa shida, wakati mtu anahitaji kitu. Sasa angalia, akasema sadaka kwa sauti ya shukrani nitakutolea, alafu nitaondoa nadhiri zangu, kwa sababu wokovu. Yona alihitaji wokovu akiwa ndani ya tumbo la samaki. Na mimi nataka nikwambie, unahitaji wokovu ndani ya shida ulionayo, ndani ya mapito ulionayo, ndani ya majaribu ulionayo. Unahitaji wokovu, na huo wokovu ni leo, na huo wokovu ni sasa. Sema ni sasa. Sema ni sasa. Kwa hiyo utaona ndani ya samaki Yona anasema nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Alafu akasema nitaondoa nadhiri zangu. Kiweka nadhiri kwenye kamati ya harusi, hiyo ni nadhiri lazima utoe. Ukienda kwenye ubarikio ukaweka nadhiri ubarikio ukapita na hujatoa, ndio maana mambo yako yameharibika. Si unaweka tu nadhiri.
Na sauti ya sadaka ya shukrani. Alafu Mungu anasema na samaki, alafu Yona anatoka. Bila hiyo sadaka ya shukrani na bila hiyo nadhiri aliyoiweka, Mungu asingesema na yule samaki. Kumbe Mungu anapenda shukrani. Kumbe Mungu anapenda shukrani akutoe. Na sadaka, kazi kubwa ya sadaka, mara nyingi huwezi kutoa sadaka, ama tunaposema sadaka kila siku inaendelea kuelewa nguvu ya sadaka. Kwa nini? Fikiria mtu hana kazi, akiba aliyo nayo, anasema Mungu nitakutolea nipate kazi. Hivi umeelewa? Nitakutolea nipate nini? Maana yake sadaka hiyo shukrani ilikuwa ya machozi ya kutaka kutoka kwenye shida. Maana yake unapotoa sadaka si kwa sababu yoyote, unataka kutoka kwenye shida fulani. Ile shida sasa unayotaka kutoka inavutwa, au ile sadaka inakuvuta. Maana kwa kawaida sadaka unaitoa, unapoitoa kama ni mfukoni, alafu unaipeleka. Maana yake mimi nasemaga sadaka ni unabii ya kukutoa kwenye mapito, kwenye mateso ulio nayo. Hujaelewa? Tutaona hapa waliofungwa na sadaka kwenye ngazi ya kifalme, tutatafutana hapa, shauri lako. Wewe unaangalia, wewe fikiria sasa hii tuna minara 10 sasa tunaenda. Unafikiri ilienda na mabua au makaratasi? Ilienda na pesa. Kule Tanga mnara uliwekwa, ulipoenda juu unaenda na mambo yako juu. Hata kama unakwama, ukimwambia Mungu nimekutolea. Sasa mimi siko huko sana, turudi hapa. Sadaka ya shukrani, hii sadaka si unatoa kwa sababu umevuna. Sasa mimi sizungumzi na sadaka ya mavuno, sizungumzi na sadaka ya biashara yako, nazungumza na sadaka ya shukrani. Ukiwa ndani ya mapito, ukiwa ndani ya mateso, ukiwa ndani ya kuachika, ukiwa ndani ya magonjwa, ukasema Baba nitoe, ninakushukuru. Hiyo ndio kitu ninachosema, sio kingine. Yaani sio mshahara wako unatoa kwa sababu unayo, unatoa kwa sababu. Sasa hii ninayoisema, unatoa wakati hauna. Mama wa Sarepta, tena mjane, Elia anasema Mungu mimi peke yangu. Na Elia alitabiri mvua isinyeshe miaka 3. Alafu yeye mwenyewe anaanza kukimbia, Yezebeli anamtafuta, anafika chini ya mretemu, anakaa pale, alafu malaika anamjia, anamwambia Elia, safari hii ni ndefu. Akaletewa chakula, akaletewa nyama na maji. Alipoletewa akaambiwa safari ni ndefu, nenda songa mbele. Alafu akafika mahali akaenda. Sikiliza, wakati Elia peke yake alitamka mvua isinyeshe, alafu haikunyesha. Elia unafikiri alienda wapi? Elia naye hakujua kama hii mvua na yeye itamwathiri, lakini kumbe ili muujiza wako utokee, wakati mwingine unahitaji jangwa. Ili Mungu akutokee unahitaji jangwa. Ili Mungu akutokee unahitaji mapito. Ili Mungu akutokee kwenye biashara yako unahitaji jangwa, alafu Mungu akuambie songa mbele, safari ni ndefu, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa. Elia anaenda anasema ngoja nife, roho yangu ife. Mungu akamwambia hapana, safari ni ndefu. Alafu akaenda kwa yule mama wa Sarepta, akafika yule mama anatafuta kuni zake, kama unavyojua wamama wanatafuta kuni, yeye na mabinti zake, watoto wake wawili. Alafu Elia anamjia, alafu Elia anamwambia yule mama, nitengenezee mimi kwanza. Kumbuka yule mama ameenda kutafuta kuni ili ale na watoto wake wajifungie ndani wafe. Alafu anatokea mtu wa Mungu anamwambia mama, nitengenezee kwanza nishibe, nitengenezee. Ndani ya mapito, Elia ana mapito, anataka kula kwanza, na huyu mama anataka Siku moja. Lakini Elia anamwambia mama, nisikilize, nisikilize, sikiliza sauti yangu, tengeneza mimi kwanza, alafu Mungu atajua baadaye. Unahitaji muujiza wako, lakini lazima ndani ya mapito yako useme Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru. Pamoja na jangwa utanitetea, pamoja na njaa utanipa chakula, utaniletea. Yule mwanamke Msarepta nile kwanza, alafu baadaye maisha yaendelee mpaka mvua itakaponyesha. Uko na imani kama hiyo? Uko na imani kama hiyo? Uko na imani kama hiyo? Sasa sasa nikikwambia toa hela zote ulizo nazo hapa kwenye sanduku la agano uende na miguu, utaenda? Wendi wa? Uendi. Uendi. Kwa nini una imani ndogo? Tafsiri yako natajirisha safina. Si ndio tafsiri uonayo? Sasa yule mama alimlisha Elia kwanza. Mira, Elia anatabiri mvua isinyeshe, alafu yeye ikamta huko huko. Maana yake kumbe kuna wakati hata imani yake iliyumba, ndio maana alitaka kufa. Kwa nini unataka kufa wewe? Kwa nini umeletea hofu ya mauti? Kwa nini sauti ya kifo inakuja kwako kila wakati? Ni kwa sababu ya mapito ulio nayo na hali ngumu uliotengenezewa. Maana unahitaji sauti ya shukrani itakayokuambia njoo, toka nje, ufanye biashara, ufanye kazi, ufanye kila miradi mikubwa. Mimi sijui kama unaelewa. Unanielewa? Kabisa kabisa. Sema kabisa kabisa. Leo ni raha sana. Tuendelee mbele. Sema tuendelee mbele. Nilikuwa nataka uone hiyo sadaka uliyoitoa, hiyo sadaka uliyoiandaa, kazi yake ni kukutoa kwenye mapito na jangwa ulilo nalo. Amen. Amen. Sikiliza, hujaelewa sauti ya Mungu. Hii sauti ya Mungu tunayoizungumza ni sauti iliyomwambia Musa, piga mwamba watu wanywe maji. Sauti ya Mungu inakujaga pale ulipochoka, pale unapohitaji kiu, inakuambia piga mwamba. Hivi unaelewa mwamba? Wangapi wanauelewa mwamba? Mwamba ni kitu ni kikubwa, kimeumbwa huko, sio jiwe. Mwamba sio jiwe, kitu ambacho kwa akili za kawaida haiwezekani. Kuna mambo yameshindikana kwako na unaniangalia kama unijui, unaniangalia unasema nitawezaje kutoka? Mwamba ulitoa maji, iweje wewe usitoke? Mwamba ulitoa maji, kwa nini usipone? Tena ndani ya seko miaka 40, alafu wana Israeli wanasikia kiu. Mungu anamwambia Musa, piga mwamba. Rahisi rahisi eti. Sauti ya Mungu alitii ile sauti. Alikosa kutii mara ya kwanza na mara ya pili, akaambiwa nchi ni ile ya ahadi. Ukikosa kuamini sauti ya Mungu, utaangalia baraka kule tu. Ila mimi sitaki uangalie baraka kule, nataka uipate katika jina la Yesu. Kwa hiyo wana wa Israeli miaka 40 viatu vyao havikuchakaa, nguo zao hazikuchakaa. Nataka nikuambie, nikutangazie leo, sauti ya Bwana ikutembelee kwenye mapito yako, usichakae. Kwenye mapito yako usichakae, kwenye vita yako usichakae. Shinda ndani ya hiyo vita, tembea, viatu vyako visichakae, visichakae, mavazi yako visichakae. Kuna watu wamejijengea mazoea ya kwamba ndani ya majaribu yeye ndo anatakiwa achakae. Wana wa Israeli miaka 40, miaka 40 viatu havijaisha. Wana wa Mungu hawachakai kwenye vita, kwenye vita, kwenye Kwenye majaribu, maana wana sauti ya shukrani inayosema hivi: njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hiyo ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni ile inayosema watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Hiyo ndio sauti ya Mungu inayowafariji watu wake. Sasa miaka 40 hakuna aliyechakaa. Mwambie mwenzako, kwa nini umechakaa? Mmeniletea hela, wekeni pale. Kwani hela kazi yake ni unakula? Miaka 40. Mwambie mwenzako, kwa nini nachakaa? Mwambie tena. Wana wa Israeli walikuwa kama sisi. Walikuwa kama sisi kabisa. Walikuwa wanakula, hawakuwa na midomo mitatu. Walikuwa na mdomo mmoja kama wa kwako. Uko tayari tustawi katikati ya vita? Uko tayari? Uko tayari? Kwa nini umeinama sasa? Kwa nini umeinama sasa? Kwa nini unainama? Kwa nini unasema siwezi? Wewe una miguu. Wenye ukoma wana miguu, wanaenda. Wanaenda wanasema tukikaa Arusha tutakufa. Bora tuwafuate Washami ambao wana chakula, wana chakula. Wakaenda, alafu Bwana akapeleka kishindo. Kwa nini wewe ukae kwenye hiyo shida? Kila siku unasema shida yangu. Kwa nini? Washami ndani yao hawakuwa wakoma. Wale wakoma ndani yao hawakuwa wanaona ukoma. Sio wewe. Kwa nini unaona ukoma wewe? Kwa nini unaona maskini wewe? Kwa nini ndani yako usione ya kwamba Mungu anataka kufanya jambo jipya? Mungu anataka kufanya jambo jipya pamoja na vita yako. Sauti ya sadaka ya shukrani katika kumfungua nani? Pointi ya kwanza, nilikuwa naweka msingi ili tuelewane, tuende kazi. Sema amen. Sema lazima nishinde. Sikia. Sema lazima tushinde. Utasema mara saba. Sema lazima nishinde. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Sema lazima nishinde. Sema lazima nishinde. Nataka yule mwenye uchungu ndani yake. Baba, karibu watamke baraka.
Sema Baba, sema Mungu Baba, Mungu Baba, niko katika hali ya kufa, hali ya kufa, na mimi nivikwa giza na vazi la giza, lakini umeahidi katika neno lako, umeahidi katika neno lako, hata utanivika vazi la sifa, vazi la sifa, na mimi nitavishwa na kutolewa katika hali ya kuinuliwa tangu sasa na hata milele, na hata milele. Haleluya! Kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa,
Shangilie Bwana Yesu. Naomba ukae.
kama ilivyoandikwa, utanitoa katika vazi la kifo, la kifo, na kunivika vazi la kuinuliwa na kuvishwa, nitoke katika hali ya kufa, katika hali ya kufa, tangu sasa na hata milele, na hata milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya.
Warumi 8 ule mstari wa 10 na 11.
Warumi ndio neno la Kristo linasema, Warumi 8 mstari wa 10 hadi 11. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Hayo ni ya kwako. Piga yako. Amen. Pointi ya kwanza, damu ina sauti na inaweza kumfanya mtu kuwa mtoro na asiye na kikao duniani. Damu ina sauti na inaweza kumfanya mtu kuwa mtoro na asiye na kikao duniani. Damu ina sauti, inaweza kumfanya mtu kuwa mtoro na asiye na kikao duniani. Mwanzo 4 mstari wa 10 na 11. Neno la Kristo linasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Damu ina sauti na inaweza kumfanya mtu kuwa mtoro na asiye na kikao duniani. Kilichomfanya Kaini kuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani ni ile damu. Sasa kuna watu wametolewa kafara ya damu kama sadaka, na ile sadaka, ile damu ikamwagika, alafu akasema huyu awe mtoro, huyu awe mtoro. Kwa hiyo anaposikia sauti, sauti nyingine inamwambia wewe hautaolewa, wewe hautaolewa. Kumbe hiyo sauti inatoka kwenye ardhi. Inapotoka kwenye ardhi, ile sauti ndio ina ukikanyaga ndio unasikia sauti. Kila hatua ya kwanza inakwambia hautaolewa. Hatua ya kwanza inakwambia hautaoa. Hatua ya kwanza inakwambia hautapata kazi. Hatua ya kwanza inakwambia utaandamwa na madeni. Hatua ya kwanza unasikia sauti. Sasa hizi sauti ni zile unazosikia kwenye masikio yako. Masikio. Hata saa hii tunapoongea, mwingine anaambiwa utakufa, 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 utakufa. Na mimi nasema utaishi, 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 utaishi. Kwa hiyo kuna damu kama sadaka, lakini hiyo sadaka aina yake ni ya kutengeneza sauti ya kuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Yaani kwenye biashara unakosa kuwa na kikao. Unaanzisha biashara hii inakufa. Yaani wewe sauti inakuambia huwezi kufanya biashara yoyote ukaendelea. Huwezi kufanya kazi yoyote ukaendelea. Huwezi kuajiriwa mahali, huwezi kupandishwa cheo. Kwa nini? Kuna sauti unaisikia. Ufunuo 6:10. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 10. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nazungumzia sadaka, sauti ya sadaka ya shukrani katika kumfungua mtu. Amen.
Sasa unashughulikiaje hizi sauti? Unapoisikia, unaposikia sauti inakuambia utakufa. Unaposikia sauti inakuambia utakufa. Naomba pointi ya pili. Sauti ya Mungu ina kawaida ya kukuita wakati wa kukataliwa na kufukuzwa. Sauti ya Mungu ina kawaida ya kukuita wakati wa kukataliwa na wakati wa kufukuzwa. Yaani sauti ya Mungu kama sauti ya damu inaweza ikakufanya kuwa mtoro, lakini sauti ya Mungu inaita mtu. Sema inaita mtu. Sema inaita mtu. Sema inaita mtu. Mwanzo 21 mstari wa 17, neno la Kristo linasema, Mungu akasema, Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Yaani Mungu kusikia sauti yako unapolia, unapoomboleza, alafu akakutoa kwa shida, kwenye mapito, kwenye misiba ulionayo. Sasa nilikuambia tutafanya kitendo cha imani cha kuwapaka watu mafuta. Wangapi wameleta mafuta? Sasa sikiliza sababu ya kusema mafuta. Sauti, mikono inaendeshwa na sauti. Luka, naomba hiyo Biblia. Kwa nini mdomo haukuenda? Nenda, rudi. Nipe 10,000 bwana. Mbona kinachotoa sio sauti? Hiyo inatosha. Mbona hiyo haikuletwa? Kwa nini? Mchungaji wangu mmoja akaniambia kula mafuta yako. Sasa nilikuwa natoa mfano japo nimepata hela. Baadaye nitamrudishia. Kwa hiyo kama kumechukua vizuri, baadaye nitarudisha. Kwa hiyo sauti inaendesha mikono. Mwanzo 27:22. Sauti yako ni utambulisho wako, lakini unaweza ukabadilishwa mikono yako na mtu mwingine. Narudia, sauti yako ni utambulisho wako, lakini unaweza ukabadilishiwa mikono yako na mtu mwingine. Sauti yako ni utambulisho wako, lakini unaweza ukabadilishiwa mikono. Mwanzo 22, 27, 22. Ni muhimu sana ili uweze kupata. Inasema, basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Sauti ni sauti ya nani? Sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Esau alikuwa nani? Esau alikuwa ni mwindaji. Kama alikuwa mwindaji, Hakuwa mwindaji. Inaonyesha alikuwa na sauti nzuri. Isaka akasema hii sauti ni sauti ya nani? Ya Yakobo. Lakini mikono ni mikono ya Esau. Mikono ya Esau inawinda. Kumbe anayebadilishiwa mikono ikachukuliwa kwa mtu mwingine ni mfanyabiashara au ni mfanyakazi. Sasa naomba upake mafuta hayo kwenye mikono. Kuna zoezi la chap chap hapa hapa. Wengine warudi kazini, wengine waende kuwa matajiri wakubwa, na mlete sadaka hapa. Mafungu ya 10 mlete hapa, mtaleta. Mtakumbuka nyumbani. Fungua yale mafuta. Fungua. Weka kidogo kwenye kiganja cha mkono wako. Baba, nakushukuru maana ishara na maajabu zinaanza kutokea. Funga mafuta haraka. Mpaka kuna wanafunzi mikono yao imebadilishwa. Kwa hiyo sauti ni ya kwake, lakini wakati anaandika kuna mikono inamfelisha. Kuna watu wanafanya biashara, lakini biashara hiyo sio mikono yake. Unafanya kazi, ile kazi sio mikono yako. Tayari kule nje tayari. Nataka nisikie amen kule nje. Sema amen. Watu tu kule nje tu, kule getini kabisa. Sema amen. Tena ngoja wa upande wa juu mtulie bana. Si nitakuja huko. Watu wa mwisho kule. Tena ongezeni watu wa kwenye garden kule. Hiyo sauti italeta maana. Mara ya kwanza, mara ya pili tena. Watu wa nje wote, wote wa nje wote. Sema amen. Sema tena kwa pamoja. Sema amen. Sema Baba nakushukuru. Inua mikono juu. Maana leo mikono yangu inarudi. Weka mikono hivyo. Sasa angalia walivyo wengi waliobadilishwa mikono, sauti zao. Nasema sauti ni ya kwako, lakini mikono ya hasara sio ya kwako. Naita hiyo mikono njoo, naita hiyo mikono njoo, naita hiyo mikono kimbia, kule nje kimbia, ile nje kimbia. Naita hiyo mikono, naita hiyo mikono, naita hiyo mikono, naita hiyo mikono. Mikono. Eti anasema hawezi kufanya biashara. Sauti inamwambia hataweza. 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 Sauti inamwambia sauti ni ya kwako, lakini mikono ya kufanya kazi sio ya kwako. Tumekubadilisha mikono. Tumekubadilisha mikono. Ndio, bado. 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 Waliobadilishwa mikono tena na mizimu ya kwao, tena na mizimu ya kwao, tena na mizimu ya kwao. Wameona kazi yako, mikono yako imebarikiwa. Wameona mikono yako imebarikiwa. Wameona mikono yako imebarikiwa. Mizimu wamefunga tena, mengine mikono yao imefungwa kwa pingu ya shaba, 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 pingu ya shaba. Sikiliza, waliofungwa ni wale ambao wana uwezo wa kufanya kazi, mikono yao imebadilishwa. Wale wenye uwezo wa kufanya kazi, watu ambao ni msaada kwenye familia, ndio mikono yao imebadilishwa. Watu ambao ndio wana msaada kwenye familia, Mikono yao ndio imebadilishwa. Watu ambao wamebeba msaada mkubwa ndio mikono yao imebadilishwa. Watu ambao wamebeba msaada mkubwa wa kusaidia na kusomesha watoto wengine, hao ndio mikono yao imebadilishwa. Hao ndio biashara yao imebadilishwa. Biashara yao, kazi yao imebadilishwa kupitia mikono. Binti mmoja, sauti inamwambia yeye ni tajiri, lakini yeye ni maskini, lakini mikono yake inatumiwa na mtu mwingine. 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 Wewe ni mtu mkubwa sana, lakini tatizo ni mikono. Wamebadilisha mikono yako. Wamebadilisha mikono yako. Wamebadilisha mikono yako. Wamebadilisha mikono yako. Bado. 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 Wamebadilisha mikono. Naona watu wakubwa ambao wana nyota kubwa, lakini mikono yao imebadilishwa. Lakini mikono yao imebadilishwa. Naita hiyo nyota ya mikono. Naita nyota ya mikono. Naita nyota ya mikono. Naita nyota ya mikono. Bado. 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 Alafu mmoja anasikia kwenye utosi kuna vuta, kuna vuta, kuna vuta, kuna vuta. Maana yake hiyo ni dalili ya sauti inayokuambia wewe huwezi, wewe huwezi, wewe huwezi. Madhabahu ya Filmaso iliyokaa kwenye ngazi ya kifalme, iliyokaa kwenye ngazi ya utawala, iliyokaa kwenye ngazi ya uongozi, wakabadilisha mikono yako. Nasema achia, nasema achia kwa jina la Yesu. Bado kuna watu wamekamatwa kwenye madhabahu ya Filmaso, kwenye ngazi ya kifalme, kwenye ngazi ya kifalme, kwenye ngazi ya kifalme, kwenye ngazi ya kifalme, kwenye ngazi ya kifalme. Kuna binti namuona amepelekwa kwenye madhabahu ya Filmaso, alafu mikono yake imebadilishwa, mikono yake imebadilishwa. Yeye ana mikono, akiandika barua inakubalika, akifanya chochote, akifanya chochote kwa mikono yake inakubalika, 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 inakubalika. Nawasha moto haraka, nawasha moto haraka, nawasha moto haraka, nawasha moto haraka, nawasha moto haraka. Rikanda katika jina la Yesu. Bado, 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 bado. Naona nyota ya mikono inang'aa. Nyota saba kwenye mikono yako. Maana yake nyota saba ni ishara ya ukamilifu wa utajiri wako, wa utajiri wako, wa utajiri wako, wa utajiri wako. Bado. Kwa nini nilisema sadaka inayoishia na saba? Sadaka inayoishia na saba. Kuna mabinti zaidi ya 77 mikono yao iko kwa waganga wa kienyeji, na wanajuana. Hayo majini yanajuana. Haya, nawaita kwa pamoja, naita haraka, fire achia, fire achia, fire achia, jina sharifa achia, katika jina la Yesu achia, katika jina la Yesu achia. Nasema achia. Bado wako 77, 77, 77, 77, 77, 77, 77. Mikono yao iko kwa waganga wa kienyeji. Tena wametolewa hela nyingi sana, wametolewa hela nyingi sana, wametolewa hela nyingi sana. Haya, alafu mmoja ana huduma ya unabii. Wana huduma ya unabii, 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 lakini mikono yao yamebadilishwa. Ndio, bado kimbia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bado, bado hawajatoka. Miaka 15 aliyebadilishwa mikono, miaka 19 aliyebadilishwa mikono, miaka 21 aliyebadilishwa mikono, miaka 23 aliyebadilishwa mikono, miaka 25 aliyebadilishwa mikono. Kimbia haraka, kimbia haraka, toka, achia.
Damu ya Yesu. Wamebadilishiwa mikono. Sauti ni ya kwao. Sauti ni ya kwao. Sauti ni ya kwao. Lakini mikono sio ya kwao. Lakini mikono sio ya kwao. Lakini mikono sio ya kwao. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sauti ni ya kwao. Sauti ni ya kwao. Sauti ni ya kwao. Lakini mikono sio ya kwao. Mwingine mkono wake umepooza. Wa kushoto. Wa kushoto. Wa kushoto. Wa kushoto. Ameng'atwa na nyoka. Ameng'atwa na nyoka. Ameng'atwa na nyoka. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. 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 Sema kwa jina la Yesu. Nyoosha mikono huko mbele. Tutaita moto mara 7. Watafunguka na wataenda kupata kazi. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Fire, achia kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Amkeni watu. Kaeni chini. Amkeni. Kaa chini. Naomba ukae. Jamani, mumwamke, mko huru kwa jina la Yesu. Muda unakimbia. Eneo lingine ambalo nataka tulimalizie, Mungu akitupa neema ndio hivi. Eneo ambalo Roho Mtakatifu alinisisitiza ile siku ya kongamano, kuna jambo Mungu aliniambia kwa habari ya mabinti kama 700 ambao wamekamatwa kwenye ngazi ya kifalme, lakini wameolewa. Wameolewa. Na hao mabinti wao hawajaolewa, wako na ndoa ya kiroho. Wako na ndoa ya kiroho. Nikamwambia Mungu, ninafanyaje hili? Akaniambia kuna mtu mkubwa mwenye nguvu amewazuia hao mabinti, ndo anawamiliki. Huyo mtu anainamiwa na makabila yote kwenye eneo la ufalme wa giza, na ni mtu anaheshimiwa, na ni mtu ambaye ana utajiri mkubwa. Kwa hiyo amewakamata, amekamata nyota za hao mabinti wasiolewe na waume zao ambao Mungu amewakusudia. Wengine wanaota wako baharini, au mwingine aliniambia ya kwamba yuko baharini lakini yuko kwenye ghorofa kubwa nzuri. Naongea na hao mabinti 700 ambao wana nyota ya kifalme, nyota ya umalkia, wamevalisha nyota. Huyo ni wa kwanza. Bado wako wengi sana, wako wengi sana. Ninaongea na hilo jito, ninaongea na hilo jito ambalo limesimama, ambalo linawamiliki, ambalo linawatawala, ambalo limewafungisha ndoa, ambalo linawamiliki. Ninaongea naye katika jina la Yesu Kristo. Ewe Goliathi unayetukana majeshi ya Bwana wa majeshi, ninakuangusha. Bado, bado, tulia tu, saa yao imefika. Na Roho Mtakatifu aliniambia wataolewa. Roho Mtakatifu aliniambia wataolewa, lakini hilo jito lazima liondoke. Huyo hapa, rekanda. Haya, unatoka. Hilo jito linakuachia, linakuachia, linakuachia. Bado mpaka kule nje, mpaka.
Kule nje, toka kule nje, toka kule nje. Ndio, ndio, bado wamefungishwa ndoa tena ya kifahari kwenye ndoto, tena ya kifahari kwenye ndoto, tena ya kifahari kwenye ndoto. Walioko baharini, walioko njia panda, walioko njia panda, walioko njia panda. Tena mmoja anamilikiwa na waganga zaidi ya 70. Njia panda, njia panda, kwenye round about, kwenye mataa, kwenye mataa, kwenye mataa, kwenye mataa, yule pale. Haya, njoo na wenzako, kimbia haraka, toka, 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 toka kwenye mataa, toka, toka, toka kwenye mataa, katika jina la Yesu Kristo. Ninakutoa kwenye hayo mataa ya kichawi, ninakutoa haraka, toka, toka, toka. Mmoja nilimwona kwenye mataa, mataa anawasimamia wenzake, lakini waganga 70 wanafanya matambiko ya damu, alafu wengine wamezuiliwa kwenye mabamsi, wamezuiliwa kwenye mabamsi ya kwamba watavuka, ya kwamba watavuka, ya kwamba watavuka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwenye mataa, toka kwenye mataa, toka kwenye mataa, toka kwenye hayo mataa, toka, toka kwa damu ya Yesu. Mwingine ana kiburi, hasira, saa hiyo uko hapa, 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 bado sio uyoto, sio uyoto. Hiyo ni kiburi cha kifalme, hiyo ni kiburi cha kifalme, hiyo ni kiburi cha kifalme. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Hiyo ni kiburi cha kifalme, hiyo ni kiburi cha kifalme. Naingoa bado, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengi wao nyota zao ndio zinapendwa, nyota zao ndio zimekamatwa, maana wana nyota ya kuwafanya huyo mwanaume au mfalme uwe na nguvu, uwe na nguvu. Unajua kwa nini hawataki uolewe? Kwa sababu una nyota ya kutajirisha, una nyota ya kutajirisha, una nyota ya kutajirisha, ndio maana wamekufunga. Rekarabachia fire, achia, achia haraka hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota ya kifalme, huyo mfalme anayekumiliki baharini, na kutangazia fire, achia, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo. Bado hawajatoka, hawajatoka, hawajatoka. Nasikia miguu tumekamata, nasikia miguu tumekamata, nakata hiyo minyororo, natoka na kutoka kwenye hiyo chumba, hiyo chumba cha waganga wa kienyeji. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Na wengi wao waliokamatwa wana nyota ya unabii na nyota ya kutajirisha atakayemwoa, yule mwanaume atakayeoa, atakayekuoa. Yaani una nyota nzuri kubwa, na hiyo nyota inatajirisha, hiyo nyota inatajirisha, hiyo nyota inatajirisha. Kwa nini? Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Maana yake mke ni kibali, maana yake mke ni kibali. Rekanda barababa shaka, rekarababa shaka, rekarababa shaka. Nasema, nasema na hiyo falme za giza zinazomiliki mabinti, zinazomiliki mabinti kwenye ndoa, ndoa, ndoa. Tena wamewekewa alama. Mwingine anasumbuliwa na fungus isiyoisha, fungus, fungus, fungus. Na mwingine anajihisi ana ukimwi, sauti inamwambia ana ukimwi, sauti inamwambia ana ukimwi, na hana ukimwi, na hana ukimwi, ili mradi asiolewe. Hana ukimwi kabisa, ili mradi tu asiolewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Amebaki mkubwa wao, wako 70. Wale wasichana 70, 700 wana wakuu wao.
Wana wakuu wao, moja ni yule pale. Pepo la ukimwi toka, pepo la ukimwi toka, toka. Wana wasimamizi wao, wana wasimamizi wao, wana wasimamizi wao, wana viongozi wao. Hawa mabinti wana viongozi wao, wanakuja hao, wanakuja hao, hawa wanakuja pesa, hawa wanakuja, hawa wanakuja, hawa wanakuja, hawa wanakuja, hawa wanakuja. Ni viongozi, ni viongozi wa kipepo wa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hawa wanakuja. Ndio bado. Kwa hiyo uondoke, uondoke, uondoke. Wamebaki, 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 bado wamebaki. Na alafu wana akili sana ya kubuni miradi, wana akili kubwa ya kubuni miradi mikubwa, wana akili sana, wana akili sana, wana akili sana, wana akili sana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Hivi unakubali? Makubali hayo mateso? Bado hawajaisha, bado hawajaisha, bado hawajaisha, bado hawajaisha. 17 wana ukoo mmoja, wako kwenye ukoo mmoja, wako kwenye ukoo mmoja. 17 kwenye wale 70 wako wana ukoo mmoja, ukoo wa kitajiri, ukoo wa kitajiri, ukoo wa viongozi, ukoo wa viongozi. Kimbia harakati, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Naomba tunyooshe mikono huku mbele. Nyosha hapa. Sema tunamwangusha huyo Goliati kwa jina la Yesu. Ewe Goliati anguka. Mara ya pili anguka. Naomba usimame. Na Roho Mtakatifu aliniambia akianguka kila mtu atashangilia, atafurahi. Nyosha mikono juu. Weka ngumi sawa sawa. Kumbuka kelele yako ni shukrani mbele za Bwana. Amen. Nikihesabu 1 mpaka 7 utasema naangusha. Mara ya kwanza, mara ya pili, kwa jina la Yesu. Mara ya tatu, ewe Goliati. Mara ya nne, kwa jina la Yesu, ewe Goliati. Mara ya tano, ewe Goliati, kwa jina la Yesu. Mara ya sita, ewe Goliati, anguka. Mara ya saba, ewe Goliati, anguka, anguka, angusha, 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 angusha. Rekanda. Achia, anguka katika jina la Yesu Kristo. Sema Yesu nakushukuru. Sema nakushukuru. Punga mikono yako. Sema Yesu nakushukuru. Sema Yesu nakushukuru mpaka kule nje. Usijionee huruma. Sema Yesu nakushukuru. Sema nakushukuru Yesu. Yesu nakushukuru. Amen. Sema amen. Sema nitashinda. Amen. Kacha. Aya, amkeni, mtaenda kuolewa. Mukaolewe alafu mniite nikale. Nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Nimo ndani. Tulia bwana. Sikiliza sasa. Nataka hao waamke wote. Mpaka kule wameisha. Kule theater. Nendeni kule. Mweke mikono tutume moto kule. Waamke wote. Kimbieni haraka kama vijana waliotumwa. Kimbieni, ehe. Mkifika mshikane mikono. Alafu jamani, tunasema Yesu tunakushukuru maana unawafungua. Tutaita moto mara 7. Mara ngapi? Mara 3. Watakuwa wamefika. Ni wachangamfu, hawana shida. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru Maana unawafungua wale watu wako na kutoka kwenye matumbo ya nyangumi. Sema mara ya kwanza moto, mara ya pili moto, mara ya tatu moto, fire kwa jina la Yesu. Wameamka. Sema Yesu nakushukuru. Amen. Eneo lililobaki, Baraka tulia baba. Eneo lililobaki ni sadaka, kwa sababu nina pointi kama 20 hapa, haitaisha. Haitai. Sasa shika sadaka. Hapo ndio kazi ipo. Sasa Deo, niletee ile bahasha. Nataka mabinti wote wale tuliowaombea na hawajaolewa na wanataka waweke agano na Mungu, nataka leo niwape bahasha. Na hiyo bahasha utaweka sadaka. Ukiweka bahasha hapo sadaka, baada ya hapo tutaomba nayo mpaka tarehe 14 mwezi wa 11 upate mchumba. Sasa wale watu, wale vijana waje watumishi, naombeni mnisaidie, wale mabinti, mabinti tu, ziko boksi 3 tu, itakapoishia ni hapo hapo. Ambao hawajaja watanisamehe. Jamani, mwasambazie. Mama Mgaya, jamani, ima wewe sio kimtumishi, mbona umekaa hapo? Nenda peleka. Naomba ushike ile hiyo bahasha. Hiyo bahasha ni kwa ajili ya wale tu ambao wanasema imeshindikana, hata kama una kitu kigumu kimeshindikana. Amen. Utaomba na hiyo mstari ulioko kwenye hiyo bahasha. Alafu utaomba, tutaomba wote kwenye kipindi. Kila siku tutakuwa tunaomba wote. Tunaitoa mauti inayokuzuia usiolewe. Kila siku tutakuwa tunaomba, tunaomba, usiichukue. Naomba muiharakishe. Kwa nini? Yule Goliati, lile jitu tumeliangusha. Saa hii Yesu Kristo anatawala. Saa hii Yesu Kristo anamiliki. Amen. Amen. Wale watu wa nje msiogope. Nitawaambia tunafanyaje. Amen. Roho ameniongoza hiyo tu. Ikiisha ndio basi. Msivurugane. Mungu ni wa utaratibu. Alafu siku hiyo tunakuja hapa. Tukija hapa tunaanza moja baada ya mwingine. Sema moja baada ya mwingine. Mimi nataka Mungu akupe mume mzuri. Sema mume mzuri. Sema mke mzuri. Sema watoto wazuri. Wanafunzi mmekuja. Wanafunzi mmekuja. Vizuri sana. Nina haja na nye. Tarehe ngapi mtihani? Ngapi? Siku gani? Jumatano na Alhamisi. Sema kwa jina la Yesu, mapepo ya upofu na yaondoa kwenye pepa ya mtihani wangu. Enyi majini ya kipepo ya kunifelisha kwenye maisha yangu, ninawaondoa. Tarehe 3, tarehe 7 nainunua kwa damu ya Yesu. Tarehe 8 nainunua kwa damu ya Yesu. Sema nanyunyiza damu ya Yesu. Sema sauti ya Bwana iwe juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana iwe juu ya adui zako. Jina la Yesu Kristo. Sema lazima nishinde. Wanafunzi mtafaulu wote. Sema wote. Mkifaulu wote kabisa kabisa, tunajenga mashule. Tayari? Sasa hiyo bahasha utaweka sadaka ambayo Mungu amekuongoza. Amen. Sadaka ambayo Mungu amekuongoza. Maana kuna binti wakati fulani alipelekwa kwa mganga akatolewa 3,700,000. Nyamaza kimya. Tulieni. Huyo binti ameolewa kwa gharama kubwa ya mahari ili tu asiolewe. Naongea na yule binti aliyelipiwa mahari kwenye ndoto na ametolewa sadaka kubwa ili asiolewe. Ndio. Na anatumika kwenye biashara ya watu. Na huyo mwenye hiyo biashara hataki ufanye biashara, uolewe kwa sababu una nyota kubwa. Ndio. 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 Ndio, mlete hapa. Lazima tule harusi yake. Ni watatu tu. Wengine ni Mungu tu atawahudumia. Haya, sema tunaharibu hiyo sadaka. Tunaharibu. Tunaharibu hiyo sadaka ya waganga. Tunaiharibu kwa jina la Yesu. Enda ukaolewe. Wawili wamebaki. Mwingine ametolewa milioni 15. Milioni 15. Ana nyota kubwa inayong'aa, lakini shida asiolewe kwenye ndoa. Sio huyo hata. Sio huyo hata ajijui. Hata ajijui. Kwa hiyo kiatu ndio suluhisho. Sio huyo hata. Bado hata ajijui. Toka milioni 15. Bado nasikia sio huyo. Bado nasikia sio huyo. Huyo amejengewa nyumba. Na huyo mtu aliyechukua nyota yake ili asiolewe anafanya biashara ya madini. Anafanya biashara ya madini. Anafanya biashara ya madini. Anafanya biashara ya madini. Katika jina la Yesu Kristo. Na anaona nyota yako ameitambua. Nyota yako ni kubwa. Ameitambua nyota yako ni kubwa. Ameitambua nyota yako ni kubwa. Toka kwa jina la Yesu. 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 Toka. Sema kwa jina la Yesu. Huyo hataenda kutoa hiyo hela. La, atatoa hela ambayo Mungu amemkusudia. Amen. Na utaolewa katika jina la Yesu. Sema ataolewa. Shika hiyo bahasha. Unaonaje ukisimama mpaka kule nje? Sema sauti ya sadaka ya shukrani katika kumfungua mtu. Nyoosha juu hiyo sadaka yako. Nyoosha juu. Ile bahasha uliopata saa hii usitoe. Naomba usitoe. Naomba usitoe. Naomba msimame. Niliwaomba wazazi mwawekee watoto wenu sadaka. Sijui kama mmeweka. Sijui wengine mnaelewa kweli? Hivi wazazi mnaelewa kweli? Mnaelewa? Kwa mganga mtu anatoa hata milioni 10. Lakini kwa ibada anaona kama anafaidisha mtumishi au huduma au mtu yoyote yule. Ufaidishi mtu, ni faida yako. Sema faida yangu. Sema faida yangu. Kwa sababu kama Elia anaweza akaishi jangwani, kunguru akaja mlaku wa nyama, akaleta nyama. Nyama. Unaletewa nyama. Kunguru alikuwa mlaku. Haiwezekani na wewe mtoto wako umemruhusu bila sadaka.
Wale wanaotupinga kwamba mnataka sadaka, wao pia wanawaambiaga, wamewawekea bahasha kibao. Mwingine akasema hao watu wanatafuta, mbona kanisani bahasha ziko kama 5? Alafu anasimama madhabahu, mkisema msitoe, unatoaje madhabahu nyingine inasemwa? Madhabahu yoyote inayomsengenya mtu usitoe sadaka yako hapo. Ndio unajiunganisha na maneno mabaya yanayotamkwa na huyo mtu. Toa sadaka mahali ambapo majibu yako utayapata. Ndio maana hujawahi kuona hapa tukisema huduma fulani, uliwahi kuona wapi? Ukisikia usitoe sadaka yako. Maana tunataka, hatutaki balaa bla bla bla, tunataka utoke kabisa. Hata haiwezekani utusauti iishe ikauke. Tunaomba mchana wewe upone, ili upone ufunguliwe. Sasa unaiweje uende mtu amekula zake alafu anasema mnatoa tu sadaka yenu? Funga masikio yako, mwambie Mungu, tangu leo sitaki sauti yoyote mbaya, sauti yoyote mbaya, sauti yoyote mbaya. Sema kwa jina la Yesu, naweka agano kwenye masikio yangu, sitasikia habari mbaya kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nimeshika sadaka hii, ni sauti ya sadaka ya shukrani katika kujifungua mimi. Yesu, nimeiombea sadaka hii siku 3. Yesu, nimeiombea hii sadaka siku 3. Leo ni siku ya 3. Hii ni sauti ya sadaka ya shukrani. Yesu, naomba unifungue kupitia sadaka hii. Nimesikia sauti nyingi, sauti ya mabaya, sauti ya magonjwa, sauti ya hofu ya mauti, sauti ya kifo, sauti ya balaa. Yesu, leo hii nimesikia sauti ya uponyaji, sauti ya baraka, sauti. Yesu, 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 leo hii, leo hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuomba Yesu, ninakuomba Yesu, sauti yangu ninayoitoa leo, sauti yangu ninayoitoa leo, sauti yangu ninayoitoa leo, iwe sauti ya baraka, iwe sauti ya uponyaji, iwe sauti ya ushindi, iwe sauti ya kupata kazi, iwe sauti ya kupata kufanya biashara, iwe sauti ya kufunguliwa kwenye ndoa yangu. Yesu, sadaka hii, sadaka hii, naomba sadaka hii isimame, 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 ifute sadaka ya kifo, ifute sauti ya mikosi, sauti ya magonjwa, sauti ya mateso, sauti ya madeni, sauti ya hasara, sauti ya kutokujenga, sauti ya kutokuolewa, sauti ya kutokuoa, sauti ya kutokusoma, sauti ya kutokufanya kazi. Yesu, sauti mbaya, sauti mbaya iniachie kupitia sadaka, kupitia sadaka. Bwana Yesu, nimeiombea sadaka hii kwa siku 3, sadaka ya shukrani. Yesu, sauti, nasikia sauti ikiniambia Nitafilisika. Nasikia sauti ikiniambia nitakufa. Nasikia sauti ikiniambia sitaendelea. Ee Yesu, sauti zote mbaya ambayo haitokani na wewe ninaiondoa kupitia sadaka ya shukrani, ya shukrani. Inua juu. Najua umechoka, najua umefunga, najua umeumizwa, najua sauti nyingi unasikia. Hebu weka sadaka hiyo kwenye moyo wako. Hebu anza kuikataa sauti unayoisikia. Hebu anza kuikataa. Hebu anza kuikataa. Hebu sauti ya hofu anza kuikataa. Ya kwamba hutaolewa anza kuikataa. Kataa kupitia hiyo sadaka. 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 Hebu semesha toka uko redioni unayetusikiliza, toka unayetutazama kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, oh, popote pale ulipo unayetusikiliza kwa njia mbalimbali duniani, rikanda rabababa, kataa sauti ya mabaya, kataa sauti ya laana, kataa sauti ya damu ya laana, kataa sauti ya mikosi, kataa sauti ya magonjwa, kataa sauti ya ukimwi, kataa sauti ya madeni, kataa sauti ya kufilisika, kataa sauti ya kwamba utajenga, utakuwa kiongozi, utakuwa kiongozi, utakuwa kiongozi, utakuwa rais, utakuwa mbunge, utakuwa waziri, utakuwa mkuu wa mkoa, utakuwa diwani, utakuwa mfanyakazi, utakuwa mfanya biashara, utakuwa mchimba madini, utakuwa na maendeleo, utajenga, utafuga. Kata hiyo sauti, kata hiyo sauti, kata hiyo sauti. Sauti ya Mungu inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba na kujinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, nitaiponya nchi yao, nitaiponya nchi yao kwa damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa sauti ya shukrani, kwa dhabihu ya Bwana. Ninaomba Bwana, Watanzania wote, wengine wako Iringa, wengine wako Kigoma, wengine wako Ruvuma, wengine wako Musoma, wengine wako Kilimanjaro, wengine wako Singida, Arusha, Manyara, Dodoma, wengine wako Morogoro, wengine wako Tabora, pote duniani wanapotusikiliza. E Bwana jeshi, inaomba Bwana, inafuta sauti zote, sauti zote za mabaya, ninaifuta sauti zote za laana, ya kwamba utumishi wake hautakuwa, ya kwamba utumishi wake hautakufa. Hiyo sauti naifuta, sauti ya uzinzi, sauti ya mabaya, sauti ya kutokuolewa, sauti ya kutokuoa, hiyo sauti naifuta kupitia sadaka, hiyo sauti naiondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ya kwamba utafaulu kwenye masomo yako, hiyo sauti ya kutokufaulu ninaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo sauti ya kwamba utafeli, hiyo sauti naiondoa, hiyo sauti naiondoa, sauti ya magonjwa katika jina la Yesu. Sema naiondoa, sema naiondoa. Kwa dakika moja, piga magoti, shika ardhi. Tumefunga siku tatu, tumekuja kumtafuta Mungu aliyemfufua Lazaro kutoka kaburini, aliyemfufua Lazaro aliyekufa, aliyeinuka. Yesu akasema nakushukuru. Akasema nakushukuru. Akasema nakushukuru. Oh. Oh. Wengine wamenenewa kwenye udongo, wengine wamenenewa kwenye udongo wa mahali walipozaliwa, wengine wamenenewa kwenye udongo wa mahali wanapoishi, wengine wamenenewa kwenye udongo wa mahali wanapofanya biashara, wengine wamenenewa kwenye udongo ya kwamba wataendelea. Baba, Tanzania wamepiga magoti, wamepiga magoti, wamama na wababa, wamama na wababa, katika jina la Yesu. Wengine wamefanya maagano kwenye ardhi yao, wameweka uchawi na uganga, madawa ya kiganga, na wakatoa na sadaka. E Bwana wa majeshi, ninaomba rehema kwa ajili yake huyo mtu, kwa ajili yao e Bwana. Wengine wametambika, e Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu inakuja mbele zako. Kuna sauti inayolia, kuna sauti ya kiganga, naisikia sauti ya kiganga, kuna sauti ya mizimu naisikia ya kwamba watu wataendelea, lakini kuna sauti ya Bwana wa majeshi inaongea, kuna sauti ya Bwana inaongea, kuna sauti ya Bwana inasema na wewe, kuna jambo jipya, kuna maisha mapya, kuna historia mpya, kuna historia mpya, kuna historia mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana wa majeshi, e Bwana wa majeshi, ya sauti mbaya katika jina la Yesu, semesha hiyo sadaka, semesha, kataa sauti mbaya, kataa sauti mbaya.
Kataa sauti mbaya, kataa sauti mbaya, kataa sauti mbaya. Uko miguuni pa Bwana, kataa sauti mbaya, kataa sauti mbaya. Inawezekana kuna sauti ulisikia ikisema utakufa na ugonjwa huu. Kataa hiyo sauti, kataa hiyo sauti, kataa hiyo sauti, kataa hiyo sauti. Sema na Bwana, sema na Bwana, yuko miguuni pako. Usione kama uko peke yako, iko sauti ya Bwana inasema nawe. Kataa hiyo sauti, kataa hiyo sauti. Mungu anatamani kuona ukifungua kinywa chako. Oh, ni saa yako, ni saa yako ambayo Bwana amekupa nafasi ya kukaa karibu naye. Fungua kinywa chako. Rabosaka ripo konda rabosaya, kwa jina la Yesu. Fungua, fungua kinywa chako, fungua moyo wako, mtu wa Mungu, fungua, maana ni majira ambayo hayatajirudia maishani mwako. Fungua sasa, fungua kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi. Bwana anashuka mbele ya miguu yako. Yale yote ambayo umekuwa ukiyasikia yakikunong'oneza, ziko sauti za majonzi, hautafanikiwa, hautafikia malengo, oh, hautakuwa mke fulani, hautafanikiwa. Kataa hiyo sauti kwa hiyo sadaka. Robo shaka saa yako Bwana anasema na wewe, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Fungua kinywa chako, mtu wa Mungu. Ukiweza kulialia, ukiweza kupiga kelele, piga. Uko miguuni kwa Bwana, uko miguuni kwa Bwana. Kataa nafsi yako kabisa, ikatae, jikatae kabisa. Anasema yeye atakayepoteza nafsi yake ataipata. Oh, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, sema na Mungu wako. Yeah! Inaona watu wanainuliwa, inaona mioyo inainuliwa, inaona wagonjwa wanapata nguvu mpya. Rapapa, inaona wagonjwa, oh, mifupa yao inatoa nguvu. Inaona Bwana anatutembelea. Kuna nguvu ya ajabu ambayo Bwana ameiachilia kwa ajili yako, ambayo umemaanisha kutoka ndani. Riapaka, nguvu za giza hazitakaa katikati ya nguvu za Bwana. Nguvu za giza hazitakaa katikati ya uwepo. Rabo sakarabasaya.
Simama sasa, simama tu taratibu, simama taratibu. Sema asante Yesu, sema nakushukuru Yesu. Ninapoenda sasa kutoa sadaka yangu niliyoomba kwa siku tatu, tarehe 1, tarehe 2, tarehe hii ya 3, na nikajiunganisha na taifa la Israeli kupitia sikukuu ya vibanda. E Yesu, e Yesu, e Yesu, furaha wanayoyapata wana wa Israeli, na leo na kushangilia. Sema asante Yesu, sema asante Yesu. Simama kwa miguu yako, mshukuru Mungu. Simama, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu nashukuru. Najua unapita, lakini mshukuru Mungu, mshukuru Mungu tu. Wewe mwambie tu asante.
Wewe mwambie tu asante. Wewe mwambie tu asante. Wewe mwambie tu asante. Wewe mwambie tu asante. Wewe mwambie tu asante. Sema asante Yesu. Amen. Naomba ukae. Na wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya radio, kwa njia ya mtandao, basi unaweza ukatuma sadaka yako kupitia mtandao wa M-Pesa, Tigo Pesa pamoja na Airtel Money.
Yes. Basi wewe ambao unatusikiliza kwa njia ya simu, kwa njia ya redio, na unatamani kuungana nasi kutoa sadaka yako, basi unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0767 366 518. 0767 366 518. Lakini kuna namba nyingine ya M-Pesa 0758 0758 366 518. Na namba nyingine ya M-Pesa ni 0757 366 518. Namba ya Tigo Pesa ni 0655 0655 366 518. Namba ya Airtel ni 0784 366 518. Na katika namba zote hizo ambazo nimezitaja, jina ambalo litajitokeza ni jina la Daniel Lema kwenye simu yako. Litakuja jina la Daniel Lema. Lakini pia kuna namba nyingine ya M-Pesa ya 0754 0754 366 518. 0754 366 518. Na itakuja jina la Helen Lema, Helen Lema kwenye simu yako. Na namba hiyo ndio namba ambayo pia ukiwa na sadaka yako mafungu ya 10, sadaka za Israel na sadaka za minara, basi unaweza ukatuma kupitia namba hiyo wewe ambao unatusikiliza ukiwa uko mikoani au nchi za nje. Lakini wale wanaotupata kwa njia ya internet na ukiwa nchi za nje, basi unaweza ukatuma kupitia njia ya Western Union ama njia ya MoneyGram, na sadaka yako itakuwa imewakilishwa kabisa katika huduma ya Radio Safina. Na baada ya kutoa sadaka hii, tutatoa sadaka ya minara, tutatoa sadaka ya minara. Lakini kuna wale ambao wamekuja na sadaka zao na wanasema mimi nataka nipate risiti. Una sadaka ya mnara unataka kupata risiti, basi utapita pale getini, mkono wako wa kushoto kuna mahali pameandikwa mapokezi, yuko pale mtumishi naye atakuhudumia pale, kwa wale ambao wanahitaji kupata risiti na huduma zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu ameshafanya leo.